Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Straight Path Channel ama Straight Path Dawah Channel. Karibuni sana katika maudhui yetu ya siku ya leo. Kwa muda mrefu hatujakuwa tukiwaletea maudhui, lakini kwa ufupi sana, kwa kuwa tumeulizwa swali na baadhi ya wakazi katika maeneo haya na katika mtandao, ni kwa nini Waislamu huzikwa siku hiyo hiyo au kwa nini Waislamu hawazikwi kwa masanduku, wanazika kwa sanda? Haya ni baadhi ya maswali ambayo wale wasiokuwa Waislamu huwa wanauliza. Lakini kabla hatujaingia kwenye mada hiyo, kwa ufupi sana, hapa tuko katika msikiti mpya unaoendelea kujengwa katika eneo la Mukurwe-ini. Kumbuka mpenzi mtazamaji kwamba ni msikiti wa kwanza kabisa kujengwa katika eneo bunge la Mukurwe-ini, na vile vile msikiti huu umejengwa na Waislamu waliojitolelea, yaani kupitia kutazama hapa kwenye YouTube na Facebook, wakaguswa, wakaona kuna umuhimu wa watu kuja pamoja na kufanya kazi kama hii. Kwa hivyo bado michango inaendelea, siku nyingi hatujaomba, lakini inshallah vile vile kama hujachangia katika ujenzi huu, inshallah tunakuomba uweze kuchangia kwa ile nambari yetu ya M-Pesa ambayo ni ya 0722 600 533, na vile vile kuna lipa na M-Pesa, unaenda kwa buy goods and services, unaweka kiwango unachokitaka wewe kulingana vile ulivyowezeshwa, nambari yetu ikiwa ni 558297 inshallah. Kwa hivyo kwa siku ya leo mimi ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo, na niko na mzee mwenzangu, siku hizi nimekuwa mzee pia
Naam.
Ustadh Yusuf Muhammad. Kwanza wasalimie watazamaji wetu, siku nyingi hatujakuona.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ni kweli watazamaji wetu watukufu, ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, ama kweli siku nyingi hamjatuona katika mitandao, maana tunashughulika na huu mjengo hapa wa msikiti. Mashallah, wale wote waliochangia Allah walipe na awafungulie milango ya pepo inshallah. Kwa hiyo tuko hapa siku hizi anaita, yani mwanangu anasema yeye ni mzee. Sasa imekuwa wazee wawili, mtu na baba. Kwa hiyo leo inshallah tuna mada hapa ambayo tumeiandaa kuhusu mambo ya mazishi na ni vipi, kwa nini Waislamu hawaziki kama Wakristo kwa masanduku, na ni kwa nini na ni kwa sababu gani?
Yaani kwa ufupi, unajua sisi tunapenda mambo yetu huwa ni ile ya inaitwa
Naam. Naam.
comparative studies ama kulinganisha vitabu tofauti tofauti. Wanauliza maswali haya sio Waislamu, ni Wakristo.
Naam.
Wanauliza kwa nini nyinyi Waislamu mnazikwa siku hiyo hiyo au kwa nini hamzikwi kwenye masanduku?
Naam.
Kwanza kabisa hao ni mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manabii wengine waliotangulia kabla yake.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Labda kwenye kitabu cha Biblia tungeangalia baadhi ya maandiko, au kama kuna mtu aliyewekwa kwenye friji vile wanavyoweka mochwari, ama mtu anazikwa siku hiyo hiyo.
Naam. Bwana, hilo jambo la friji, mochari, hilo boksi lao, hilo sanduku hilo, yani hamna kwa hii kitabu chote hichi ambacho kinaitwa Biblia kutoka Mwanzo moja moja mpaka Ufunuo 22:21 nukta, hamna neno sanduku.
Naam, kwenye maandiko. Naam, ndio. Naam,
Na utapata mambo mengi tu ambayo si tunayofanya sisi yamo ndani ya hichi kitabu, na ndio mara nyingi mwanangu ama wewe mzee mwenzangu siku hizi mi huwa nakwambia hichi kitabu ni chetu.
ndio, ndio.
Maana walitunyang'anyaga wakafungia huko makanisani na sasa ndio tunakisoma.
Lakini mpenzi mtazamaji, kabla hatujaendelea, kitu cha kwanza, namna ya kuzika katika Qur'ani. Mtu wa kwanza kuuawa ama kufa ambaye alikuwa ni mwanawe Nabii Adam, aliuawa na ndugu yake.
Naam. Na Adam. Naam.
Kisa hicho tunakipata katika Qur'ani, ukisoma katika Qur'ani sura ya 5, Suratul Maida, katika tuanze tu katika aya ya 27.
Naam.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu tasoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Na wasomee habari za watoto wawili wa Adam kwa kweli, walipotoa sadaka ikakubaliwa ya mmoja wao na ya mwingine haikukubaliwa. Akasema yule isiyokubaliwa sadaka yake, nitakuua.
Naam.
Akasema yule aliyeahidiwa kuuawa, Mwenyezi Mungu huwapokelea wamchao tu.
Naam.
Kama utanyosha mkono wako kwangu kuniua, mimi sitakunyoshea mkono wangu kukuua. Hakika mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu. Mimi nataka ubebe dhambi zangu na dhambi zako na kwa hivyo uwe miongoni mwa watu wa motoni. Na hayo ndiyo malipo ya madhalimu.
Aya ya 30 nasema, basi nafsi yake ikamwezesha kumuua nduguye, akamuua na akawa miongoni mwa wenye kuhasirika. Hapo Mwenyezi Mungu akamletea kunguru aliyefukua katika ardhi, sio kama hivi tu nafikiri.
Naam. Shimo kama hili lakini sio hili.
Hili shimo ni la septic, maana msikiti ukishajengwa kuna vyoo, kuna maji ya udhu, mambo mengi yatakuwa yanaingia pale, zile habari.
Naam.
Kisha baada ya miaka sijui ama sijui miaka labda, maana shimo ni kubwa, 10 futi 18, 12 kwenda chini futi 10.
Futi 10 sio dogo hilo.
Nafikiri Waislamu mna kazi ya kujaza hapo insha Allah.
Naam, inshallah.
Kwa hivyo katika aya ya 31 hapo Mwenyezi Mungu akamletea kunguru aliyefukua katika ardhi ili amwonyeshe jinsi atakavyo ya kuficha maiti ya ndugu yake.
Naam.
Akasema, yule ndugu aliyeua, ole wangu, nimeshindwa kuwa sawa na kunguru huyu na kuficha maiti ya ndugu yangu. Basi akawa miongoni mwa wenye kujuta. Kwa hivyo hapo tunaona aliuawa pale pale, kunguru akaja akamwonyesha ndugu yake kabla hajaondoka pale kuacha ile maiti.
Kujuta maana
Kunguru alifukua fukua akamwonyesha namna ya kuna kufukia maiti.
Kuna kufukia wewe.
Kwa hivyo hapo Waislamu tunapata hoja ya kuzika maiti.
Naam.
Lakini hawa ndugu zetu kuna wengine wanachoma.
Ndio.
Unajua kuna watu husema Waislamu wakifa unachomwa. Sisi hatuchomi maiti. Wanaochoma ni watu ni Wahindu na Wakristo.
Maana kwanza huku kwetu imezidi. Nasikia pastor anaweka wili kabisa, nikifa ni chomo.
Naam.
Tumeona wengi tu shekhe.
Naam.
Wanangoja moshi mweupe wanasema imeisha.
Katika Biblia, je, watu walikuwa wanaweka kwenye friji au kuwekwa siku 10, watu wanachanga, wanakula ng'ombe, kuku za marehemu?
Naam. Kusema kweli, kama nilivyotangulia kusema kwamba ndani ya Biblia hii, hichi kitabu hichi kutoka Genesis mpaka Ufunuo, hiyo mambo ya kukaa sijui 40, sijui siku 60, sijui mwezi, sijui wiki, maiti bado anasubiriwa kuzikwa, eti watoke sijui watu wapi waje wakae kumngojea mpaka waje, hilo hamna.
Naam. Ndio. Naam. Naam. Maiti bado anasubiria. Naam. Aha.
Huu ni kwanza ni uzushi wa kwanza.
Wape maandiko.
Kwa mfano tunakuta jamaa moja akiitwa Anania,
Naam. Aha.
mkeo yuko shambani analimia maharage, Anania yuko nyumbani.
Kweli kweli nimekumbuka. Naam, naam.
Hebu nipe Anania 5 Matendo 5 mstari wa 4, anzia 4.
Yeah, Matendo. Naam. Kitabu cha Matendo wanakiita Acts of Apostles 5
Ndio. Mstari wa 4 mpaka 5.
mstari wa 4 mpaka 5.
Maana ina habari nzito tu.
Inasema hivi: Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Ndio. Naam.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Ndio.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, sio boksi, sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Ndio. Wakamzika saa hiyo hiyo.
Haya, hakuwekwa.
Hakuna mambo ya kesho, hamna maombolezo, sijui nani aje, sijui hamna.
Naam.
Na mkeo bado hajakuja na bado yuko shambani huko, hana habari yaliyotukia nyumbani.
Ndio. Labda apate habari kwamba mmeo kafa.
Yeye hana habari, ndio anakuja sasa kokoroko kwa pepe anakuja.
Aha.
Hebu angalia sasa mstari wa 5 sasa, malizia.
Nimalizie hapo chini 7 sasa.
Tumkute mkewe sasa.
Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia.
Yaani baada ya kuzikwa mumewe yakaisha masaa 3.
Ndio.
Bibi hana habari.
Ndio.
Ndio.
Naye hana habari ya hayo yaliyotokea.
Ndio.
Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja cha thamani hii kwa thamani hiyo?
Ndio.
Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni.
Yaani zile nyayo hazijafutika, zipo.
Makanyagi, nyayo, makanyagi. Ndio. Nao inaendelea kusema hivi, ipo nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe.
Wale wale. Asante.
Hofu nyingi ikawapata.
Sasa hapo nakuta siku hiyo hiyo moja mke amekuja, alikuwa anakuja kutayarisha chakula cha mumewe, akakuta mume ashazikwa. Ile akashtuka na kukata roho pale pale. Vijana wako ngoja sijui wengine waje sasa waomboleze, wale wale walioshughulika swala lile washazika tayari, wakamzika na huyo huyo, watu wakasambaa, kila mtu aenda kivyake.
Ndio. Naam.
Sasa kuna na jambo lingine
Wanasema eti wakati wa Yesu, na tunaambiwa alikuwa ni fundi seremala, labda angekuwa anajua kujenga maboksi, labda wakati wake alijengea watu maboksi.
bwana, Na hilo hamna, Yesu mwenyewe sasa kwa hawa wenzetu hawa wanaodai huwa kwamba Yesu kafa sijui nini, ile msalaba tutakuja kuizungumzia inshallah, eti kafa huyo Yesu huyo.
Naam.
Sasa tumuulize na huyo Yesu, hivi wewe kwa
Enyewe kumbe wanaamini hata Yesu huyo wao kwa mujibu wa imani yao alipokufa siku hiyo hiyo
ehe ehe ehe, hiyo hiyo, hakuna siku ingine, pale pale kwa sanda pale pale, ehe, hapo hapo.
kazikwa tena kwa sanda, kafungwa sanda kama Waislamu.
Sasa ukiangalia Yohana 19 uje katika 40 uteremke, utapata habari.
Yohana 19.
Ehe. Sasa twende kwa huyo Yesu wao, maana sisi si Yesu wetu hajafa, huyu wao kafa.
Naam.
Ndio maana yake sasa ndio ukweli huo bwana.
Yaani Yesu sio Yesu wao.
Mm. Eh, eh, eh.
Yesu ni yule yule tu anayekusudiwa, isipokuwa wao sifa zao wanazompa ni tofauti na vile tunavyosoma kwenye vitabu.
Ehe. Tunampa
Unasemaje?
Angalia mstari wa 40 nasemaje?
19:40.
Mm.
Inasema Yohana 19:40,
Mhm.
basi wakautoa mwili wake Yesu wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika.
Ehe. Ndio. Ehe. Mhm. Yama. Kufanyaje? Kuzika.
Kumbe nimekushika.
Sijui unanielewa?
Kumbe Wayahudi ambao Yesu yumo, Musa yumo na manabii wengine wengi wamefuata ule msururu, walikuwa wakizika kwenye sanda.
Eh. Ehe. Yakobo yumo, Yakobo wote wakina Elia, Eliasi, Eliasa wote. Asanta.
Aha, nimekubali.
Unaona, na kuna manukato manukato.
Na manukato.
Umenielewa eh?
Naam.
Na maiti wetu si wote manukato cha.
Alafu ule kijana aliyefufuliwa na Bwana Yesu
Mhm. Tunakuja hapo.
alikuwa kwenye boksi
Tunakuja hapo. Sasa huyu ni Yesu. Tulikuwa tunamwangalia Yesu kafungwa nini?
sanda.
Sanda. Kama nani? Kama Waislamu.
Kama hawa Kristo wangekuwa wanajifunza kwa Yesu, kama anavyosema katika Mathayo 11:29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mhm. Jifunzeni na mimi. Aha. Naam. Eh.
Wangejifunza kwake, wasingetumia maboksi, wangefungwa sanda, maana miti itaisha.
Tena ya maboksi wangeacha nayo, maana gharama nyingi sha. Bwana ikatwe Krismasi, ikatwe mazishi.
Tujenge nayo alafu naam.
Bwana. Sasa kuna na mwanafunzi sasa.
Aha.
Huyo wa Yesu.
Naam.
Huyo wa Yesu. Yohana 11 anzia sasa hapo 40.
11:40.
Ehe. Hiyo 11. Hebu 40 nipe nasemaje?
11:40 kitabu cha Yohana inasema hivi.
Mhm. Mm.
Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Mm. Mhm. Ehe. Ndio.
Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Mungu nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya hawa ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Asante. Ehe. Ehe. Ndio. Naam. Ndio. Naam. Twende.
Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Eh. Ehe. Ehe.
Akatoka yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso.
Mhm. Mhm. Ndio. Ehe. Unaona sasa?
Naye Yesu akamwambia, mfungueni
Eh. Aende zake.
mkamwache aende zake. Yaani hapa Yesu anasema mfungueni.
Ehe.
Ingekuwa ni box tena, ingekuwa ni kutafuta nyundo na tena kwenda kung'oa.
Na misumari zingine noma si za kawaida. Hey. Alafu sasa kuna jambo lingine tena.
Naam.
Kuna jambo lingine huwa tunaosha.
Lingine. Ndio, ndio, ndio.
Huwa tunaosha maiti wetu, tunaosha ndio mfungelee sanda, lazima kwanza umuoshe.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa hawa pia hawa ambao ndio tunawasoma hapa walikuwa wakiosha,
Naam. Naam. Ndio, ndio, ndio.
walikuwa wakiosha. Matendo 9:36
Matendo 9:36.
na 6. Na 6.
9:36. Kitabu ni cha Matendo.
Naam.
Inasema hivi, bado tuko katika mjengo katika msikiti wa Mukurwe-ini. 9:30. Imesema 9?
Matendo 9 mstari wa 36.
Aha. Sawa kabisa.
Naam.
Ndo hapo.
Ehe.
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake Dorcas, yani paa.
Ndio. Ndio. Ehe.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Ndio.
Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani.
Orofani. Kwa hiyo maiti akioshwa,
Akafa akaoshwa, akawekwa orofani, yani pale ndo ili aweze kuswaliwa.
Ehe. Orofani, yani kwenye kita cha ehe, kuswaliwa.
Unajua Muislamu ukifa kwanza uoshwe, ukafiniwe, upigiwe sala ya maiti ile ya jeneza, alafu tukuelekeza wapi na Tukuzike, kisha tukuombee na dua, Mwenyezi Mungu akusamehe, akupe kauli thabit na mambo kama hayo.
Mhm. Naam. Naam. Ndio. Naam. Kibla. Naam. Naam. Kabisa. Ndio. Naam.
Kwa hivyo kuna ndugu yetu mwingine nafikiri huyo anakupigia anakutumia M-Pesa labda inshallah kwa ajili ya ujenzi wa msikiti, lakini tutaongea naye baadaye inshallah.
Mm. Tutaangalia baadaye inshallah. Naam.
Na anapiga sana na hataki kukata.
Eh, anapiga sana. Anataka kutuharibia mada hapa. Inshallah afanye subira.
Fanya subira, utapigiwa simu inshallah.
Utapigiwa simu inshallah. Mm.
Kuna kijana alikuwa amebebwa kwenye jeneza.
Naam. Ndio.
Kwa mujibu, unajua kuna watu husema jeneza eti ni sanduku, lakini Yesu alipomwambia inuka, akainuka.
Mhm. Ah. Naam.
Sio kama unamkumbuka, aliambiwa inuka, yaani kijana wa Naini, alafu mara tisa muhimu.
Eh. Mm. Oh, oh. Kijana wa Naini. Hapo na hapo.
Hasa maandiko yanasema katika Luka 7:11.
Naam. Mm. Ndio.
Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa.
Mm. Ndio. Mji huu. Naam.
Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana wa pekee wa mamaye ambaye ni mjane.
Naam.
Na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye.
Ndio.
Bwana alipomuona, yani Yesu alipomuona, alimwonea huruma, akamwambia usilie.
Naam.
Akakaribia akaligusa jeneza.
Naam.
Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka.
Mhm.
Yaani jeneza limebebwa kama Waislamu wanavyo jeneza.
Vile baada ya jeneza.
Akaambiwa inu.
Inuka.
Ingekuwa ni kwenye box ambayo inuka, kwanza anagongwa kwenye.
Sasa utainukaje na umefungiwa na misumari? Eh?
Kwa hivyo yani jeneza kulingana na kamusi pia Kiswahili ni kitanda cha kuchukulia maiti.
Mm. Mhm. Ni kitanda cha kubebea maiti eh.
Kwa hivyo akaambiwa inuka.
Eh.
Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake.
Mhm.
Kwa hivyo aliketi tu kwenye kile kitanda, kisha akainuka na akaanza kuzungumza, na kama kulikuwa na pilau akaanza kula pilau.
Mhm. Ehe. Na akaanza kuzungumza hapo hapo.
Nafikiri mpenzi mtazamaji, leo ilikuwa tunajibu hoja tu za ndugu zetu wanaosema kwamba Waislamu mnazika siku hiyo hiyo kwenye sanda.
Mm.
Mbona? Kwa nini mnafanya economy ya mbao? Kwa hivyo inshallah tumeweza kuwajibu.
Hata mwingine aliniuliza hivi shehe, hata ananiuliza hivi, huwa mnahakikisha kweli huyu mtu kafa kweli ama nyinyi saa ingine mnazika mtu amezimia tu?
Naam. Wao ndo wana sijuzi, kuna mzee alifufuka akiwa amepigwa mpaka dawa ile ya maiti, anataka kumpeleka mochwari, akainuka.
Mhm. Akaamka bwana.
Lakini kwa sababu ya wakati
Mm. Tutakuja
tutakuja kuendelea na hii mada insha Allah, na tuwashukuru wote kwanza waliochangia katika ujenzi wa msikiti huu. Kumbukeni hata miezi miwili haijaisha tangu tumeanza ujenzi huu, na ujenzi huu yani 100% michango hii imetoka kwa marafiki tu, sio kwenye shirika fulani kwamba tunapokea pesa kwa mashirika.
bwana
Ni Waislamu wenye mahaba. Mimi husema ni mahaba na dini, na kutoa si mali mengi, kutoa ni imani na moyo.
ni bwana ni moyo na ni imani na moyo.
Kwa hivyo tuwashukuru nyote mliochangia na wanaoendelea kuchangia, na kama bado umetia nia, inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi uweze pia kuchangia ili tuendelee. Kilichobaki katika msikiti huu kwa sasa hivi ni kupiga plasta, tumalizie upande huu, kule mbele, yani pande tatu zimepigwa, upande huu bado, na ceiling vile vile zinaendelea kutayarishwa, na vile vile tuweke nini minara inshallah tunapandisha labda kesho inshallah.
Naam. Naam, inshallah.
Lakini kikubwa zaidi sehemu ya kutawadhia na choo. Hapa kutakuwa na sehemu ya udhu, kutakuwa na choo upande wa kina baba, upande wa kina mama, watu wote inshallah.
Naam.
Na Allah akijalia pia tunataka hapa kuwe ni center katika Mukurweini nzima, watu wote wanaosilimu, hakuna kusafiri sijui Mombasa sijui nini eti kwa sababu unatafuta elimu, labda utake tu, labda utake tu.
Mm. Ya dawa bwana. Hapa hapa. Mm. Hapa hapa.
Lakini inshallah hapa hapa kuwe ni kitovu cha Uislamu katika eneo hili nzima la Nyeri na Mukurweini na viunga vyake, kwa sababu upande huu wangu wa kushoto kuna bonde, kuna mto, na huo ndo mpaka wa Nyeri na Murang'a.
Mm. Naam.
Kwa hivyo pia watu wa Murang'a pia wanakaribishwa katika msikiti huu inshallah. Tunatarajia watu wengi ambao wamesilimu huku, watu wengi ambao wanafanya katika hii town iko hapa tu kilomita 2 tu ya Mukurweini.
Naam.
Hapa ni shilingi 30, ukipanda matatu ni 20.
Aha. Ni 20 50.
Ukipanda bodaboda ni 50. Unakuja na swali, unaenda shughuli zako.
Mm. Na hata wengine wananiambia unagonga mguu tu unakuja taratibu kwa raha zako ukijiangalia mji.
Kutoka hapa kwenda hivi ni kilomita 14 kwenda sehemu inaitwa Othaya.
Mm. Udhaya. Ehe.
Kwenda hivi tena kilomita 12 unafika Karatina.
Mm. Ndio. Lakini kutoka hapa Mukurweini.
Ukienda hivi tena chini kilomita sasa 25 unafika Sagana.
Ehe. Bwana. Yaani tu
Tena ukikata hivi unaongeza kilomita zingine 10, hizo 20, 31 unafika Murang'a town. Kwa hivyo mnaona huu msikiti umekuja kuokoa Yani umekuja kurahisishia watu kazi ya kusafiri kutafuta ama kwenda kufanya ibada na mambo mengine kama hayo.
Utakuwa katikati. Naam.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba tena, tunakuomba kwa moyo mkunjufu na kwa unyenyekevu, kwa heshima na taadhima, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kuchangia msikiti huu kamilike vizuri. Mafundi kila siku wanalipwa, kuna mafundi takriban, kuna watu yani watu mkono, mafundi wako 30 kwa sasa, kwa sababu kulikuwa na kazi ya kubomoa jengo hapa kama mnavyoona katika picha yetu, na vile vile kuna kupanga mawe ambao matiro zinazidi kuja, kuna michanga, kuna mawe, kuna kokoto, simiti vile vile mnaweza kuona hapo kwenye picha, nimenunua simiti takriban mifuko 200 kwa sasa kwa ajili ya kumaliza na mjengo huu wetu insha Allah, kisha tumjengee na imam.
Wako 30. Naam. Naam.
Kwa hivyo msichoke Waislamu, kama ulichangia unaweza ukachangia mara nyingine na tena na tena.
Nakuchangia tena na tena, maana
Wako mtu anachanga leo, wiki nyingine anatuma na nyingine anatuma.
naam,
Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu awajengee na nyumba peponi. Mjengee nyumba hapa duniani na akujengee nyumba peponi.
yani na mjengee peponi.
Naam.
Wote inshallah Mwenyezi Mungu awalipe hapa duniani na awalipe kesho akhera pepo nzuri ile Firdaus, pepo ya mavip bwana, wale wenyewe mitume, sisi sote na wao inshallah tuwe majirani huko, majirani wa mtume bwana, yani umo mona.
Allahumma amin. Allahumma amin. Tuwe majirani za mtume wetu. Allahu akbar.
Kwa hiyo inshallah,
Inshallah kufikia hapa tuna mengi ya kusema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
rahmatullahi wa barakatuh.
Na kama huja subscribe, gonga pale kwenye subscribe, finya alama ya kengele. Tukileta mambo mazuri kama haya uwe wa kwanza kuyapokea.
Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta amani, kuwafunza waja wawe na iman, wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie peponi na akhera pia, wangie peponi. Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam. Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Haki kuinua kwa wote kiram, bila kubagua hilo ni haram, bila kubagua hilo ni haram.
Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Waache dhuluma, kesho ni dhalam, siku ya Kiyama watajilaum, siku ya Kiyama watajilaum. Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Hapa tutakoma, tunawaambia tuweni na hima kulingania.
Hapa Tutakoma tukiwambia, tuweni na hima kulingania.
Ndiyo ya kwandama alotwachia wetu muadhama tumwanabia, wetu muadhama tumwanabia.
Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,